Mafuta kuboreshwa na kuwa vya kisasa zaidi, ikiwemo kuweka mfumo wa usalama ili kuweza kuwa na viwango vya kimataifa na kutoa huduma za kimataifa. Akizungumza katika uzinduzi wa kituo cha kisasa cha mafuta cha kampuni ya Total jijini Dar es Salaam, kaimu mkuu wa mkoa Ali Hapi amesema hatua hiyo itavifanya vituo vya mafuta kutoa huduma kwa njia ya kisasa zaidi.
Tanzania ni moja kati ya nchi yenye magari mengi sana katika ukanda wa Afrika Mashariki na Kati. Na kwa sababu magari mengi sana, maana yake ni kwamba sisi ni soko zuri sana la vilainishi na vifaa vinavyotokana na mafuta. Kwa hiyo nimewapa ombi kwamba waanze kufikiria products za Total hapa na kuzalisha vilainishi vyao hapa, kwa sababu bandari yetu inatumika na Rwanda, Burundi na Kongo, Zambia pia wanatumia. Tanzania ni hub. Kwa hiyo ukiweka kiwanda hapa cha kuzalisha vilainishi, sio tu kwamba utauza Tanzania, lakini utauza kwa nchi nyingine ambazo zimetuzunguka. Kwa nimewapa hiyo kama rai na wao bahati nzuri wameniambia wameipokea, ili wamuunge mkono rais wetu katika ujenzi wa Tanzania ya viwanda.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa Total Tanzania Tarik Maufudal amesema kituo hicho Port Access Service kimebeba muonekano mpya wa kisasa na huduma zenye ufanisi. Naye mkurugenzi wa sheria na mahusiano wa umma wa Total Malsha Kileo amesema kituo hicho ni cha kwanza nchini Tanzania kufanyiwa maboresho ya viwango vya kimataifa. Huko mkoani Mwanza, askari polisi mkoani humo wametakiwa kujenga utamaduni wa kufanya mazoezi mara kwa mara ili kuimarisha.